Ndugu zangu wasikilizaji, waangaliaji wa televisheni yetu hii, leo tumeona tuzungumze kwa sababu hivi vita vya Mashariki ya Kati, hivi vita sasa hivi Wayahudi nao wameshaingia ndani ya vita na mambo yameshakuwa magumu sana na yamefikia hatua ambayo pengine sisi wengine tulikuwa hatutarajii. Tumefahamiana. Kwa hivyo tumeona tuzungumze nayo kiasi fulani ili kutoa mwanga kwa baadhi ya watu. Ndugu zangu Waislamu, Bwana Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameshasema. Na Mwenyezi Mungu akisema kitu, basi hicho kitu hakiwezi tena kikabadilika. Ye Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema haitozidi mafumo, haitozidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Yoyote atakayejitia ndani ya dhulma basi mwisho wake hasara. Umoja wa Mataifa umewaingiza watu wamefanya dhulma, ndio hasara. Marekani inafanya dhulma, ndio hasara. Na haya mambo mengi yanayotokea na mpaka sasa, na Uyahudi nayo Israeli imeshaingia ndani ya hasara. Maneno ndio yale yale ya Mwenyezi Mungu, hayawezi kubadilika. Wala yazidi dhalimina ila hasara, haizidi, haiwezi kuongezeka kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha aradta an tafala amran, unapotaka kulifanya jambo, fatadabbara akibatahu, lizingatie mwisho wake. Fa in kana khairan, ukiona mwisho wake iko khairi, famdhi, lifanye. Wa in kana sharran, lakini ukigundua kwamba mwisho wake kuna shari, fantahi, basi liwache. Umoja wa Mataifa hawakuyatizama maelekezo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na pengine wao wala hawana habari ya Mtume, wao wana yao tu. Lau wangefahamu maelekezo ya Mtume yanataka nini, kwamba jambo fikiria kwanza. Wao walifikiria kwamba ichukuliwe ardhi wapewe tu Bani Israeli, wa Israeli wapewe ardhi hata kama si yao. Wao wameshatengeneza chombo chao kule Umoja wa Mataifa, yaani amri zote zikiamua, wakiamua wao ndio hivyo hivyo, iwe hivyo hivyo, na wao wakaona hivyo hivyo, wakaingia Waingereza, wakaingia Umoja wa Mataifa, wakachukua ardhi wakawapa Mayahudi. Kumbe walikuwa hawawapi ardhi, wanawapa kipande cha motoni, wanawapa hao kipande cha motoni. Na sasa inaonekana wanaungua Bani Israeli, wanaingia Waisraeli wanaungua sasa hivi ndani ya ile ardhi waliopewa. Hawakupewa ardhi, bali walipewa moto, walipewa kipande cha moto, alafu wakaambiwa kaeni. Leo inaonekana wazi wazi namna gani Bani Israeli wa Israeli wanavyopata tabu. Watoto wao wameuliwa, dada zao wamekufa, na jeshi lao tayari linapigwa. Na sio hivyo tu, mpaka vizee na vikongwe wote wanapata tabu, kama vile ambavyo wao walikuwa wakiwafanyia Palestina. Sasa na wao yanayokuta wale yale yale. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Kwa hivyo Marekani, Umoja wa Mataifa na Waisraeli wenyewe walikuwa wakatai wanapopewa kitu ambacho si haki yao, wale mababu waliopokea ilikuwa wakatae, lakini wamechukua. Baada ya kuchukua ikaanza shari kwao, ikaendelea kwa babu, ikaendelea kwa baba, ikaendelea sasa imeingia kwa wajukuu. Haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Ndugu zangu, inafaa haya mambo tuyaelewe, inafaa haya mambo tuyaelewe. Na Mwenyezi Mungu akishasema kitu basi huwa tena hakuna chengine, hakuna chengine. Ingawa leo watu kuna baadhi ya watu wanasema Waisraeli bwana wana mali nyingi, wana pesa nyingi, wana mabomu nyingi, mabomu mengi, wana akili nyingi. Kwa hivyo wao haiwezekani kushindwa. Hapana, ushindi anayetoa Allah ndiye anayetoa, huko ndani ya dhamana ya Allah. Allah akisema watu waingie ndani ya balaa wataingia tu, wataingia tu. Na akisema wadhalilike watadhalilika tu. Sio kwa sababu wao eti Waisraeli basi wao wana mali nyingi, wana elimu sana, wana mabomu mengi, wana kila kitu, wao ni kingi kingi tu, kingi kingi. Na hii hofu imetangazwa na Umoja wa Mataifa. Umoja wa Mataifa, moja katika ajenda yao kuu ni kuwatisha watu duniani waone kwamba hakuna mtu mwenye akili zaidi kuliko Mwisraeli, hakuna mtu mwenye nguvu zaidi kuliko Mwisraeli, hakuna mtu mwenye mali na mapambano kuliko Israeli. Lakini Allah ameonesha ndani ya macho yetu leo tunaona Israeli, hawa vijana wa Kipalestina wameingia Israeli kama vile mtu anaingia nyumbani kwake, na wameshapata hasara kubwa sana, hasara kubwa sana. Na wasipozingatia hasara inaweza kuongoka, kwa sababu hawa Wapalestina wa leo walio tulionao sasa hivi sio wale Wapalestina wa zamani. Wapalestina wa zamani waliwategemea Waarabu wenzao kwamba watasaidia.
Lakini Waarabu wakawa ni wanafiki. Nchi zote za Kiarabu, Saddam alipiga kelele sana, Saddam Hussein, tushikamane kwa pamoja, tuungane kwa pamoja ili sisi tuweze kuikomboa Palestina ndani ya matatizo walikushaingizwa na Wayahudi. Wakakataa. Akaja mwingine nani huyu Muammar Gaddafi. Muammar Gaddafi naye akasema hivyo hivyo, hawana uwezo hawa ya kutuonea sisi, ila sisi hatujakubali kufanya umoja. Kwa hivyo Israel ikipata nguvu, ikawa sasa wao wanawafanya wanavyotaka hawa Palestina. Lakini leo kwa kukataa Waarabu, Allah Subhanahu wa Ta'ala ameshatoa watu wengine wako tayari kuwasaidia wa Palestina kwa hali yoyote. Kwa hivyo kinachotakiwa hapa, Wapalestina watulize akili zao, watulize akili zao. Kama watafanya ubabe, waseme hawakubali, waendelee tu na hali hii, hasara itatokea kwao na wao watapata hasara, kwa sababu hali ya Wapalestina wa leo sio wale Wapalestina wa zamani, na hali ya wao sio ile ya zamani. Hali ya zamani ilikuwa haiwezekani. Haiwezekani watu waingie mpaka ndani ya Israeli, wabomoe majumba, wakamate watoto, wafanye hivi. Ili kwa zamani haiwezekani. Hii ina maana Allah Subhanahu wa Ta'ala amenyang'anya nguvu zao, amenyang'anya na akili zao, amenyang'anya na maarifa yao. Kwa hivyo sasa na wao wanajikutia wanadhalilika kama walivyokuwa wakiwadhalilisha wengine. Na hivi vita vinavyoonyesha Marekani sasa hivi anachotaka kufanya yeye Marekani, au yaliyomkutia sasa Marekani, atambue Marekani pamoja tulikuwa tunaamini hivyo, tuliaminishwa hivyo na ilikuwa sio kweli, kama tulivyoaminishwa kwa Wayahudi Israeli kwamba hawa wana nguvu peke yao, wana pesa peke yao, wana akili peke yao, vitu vyote duniani ni vyao. Si kweli, si kweli, sio vitu vyote duniani ni vyao. Kama ingekuwa hivyo vitu vyote duniani ni kwa, basi wasingesumbuliwa tena na Wapalestina. Lakini wao ni kama watu wengine, na Mwenyezi Mungu akitaka kuwatia nguvu kawatia, wakafanya walivyofanya, na sasa Allah tayari anaondosha nguvu zake hizo. Na tulisema kinachotaka kutokea hapa ni kuanguka dola ya Marekani. Wamarekani waanguke, Allah anataka kuangusha. Na Marekani aangalie, ukitizama Marekani alipigana na Ukraine, kaisaidia Ukraine, kaisaidia dhidi ya Urusi na katia nguvu nyingi sana, lakini Mrusi peke yake, ingawa sisi tulishazoeshwa hivyo, tulishalishwa maji hayo kwamba Marekani hakuna anayemweza Marekani, lakini Marekani na washirika wake, Marekani na washirika wake zaidi ya 30, lakini leo wote wameshindwa na Russia, wameshindwa na Russia na hawana vya kufanya, na baada kwao wao ni mambo magumu tu. Sasa Marekani anaitaka kuikomboa kwa fikra yake, aikomboe Ukraine, na Mrusi yuko pale pale kadhibiti. Na Mrusi tulisema hivi ni vita vya kudhibiti. Mrusi tayari ameshaisogelea, ameshasogea sasa. Sehemu ilikuwa alinyang'anywa, sasa kameshachukua na kasonga mbele. Na silaha zote anazopeleka Marekani, silaha zote anazopeleka, anapeleka kwa mago down na mago down, lakini yote Mrusi anazipiga zote na alafu anangojea nyingine, na zikija nyingine zinapigwa vile vile, na bado yeye bado ana hamu ya kupeleka. Na mwisho hapa karibuni, mwisho mwisho tu alipeleka maslaha mengi kwa kutegemea kwamba yeye anataka sasa kuanzisha vita vya kudumu mpaka na vile vita viingie Russia. Lakini magodown yale yote yalichoma moto na Russia na yamekufa yote, na askari zake wote wakamalizwa. Sasa yuko hivyo Marekani sasa hivi hajui amfanye nini, aifanye nini Moscow, hajui aifanye nini, afanye nini Russia. Russia wako juu, wako juu na wana silaha na wako. Sasa ikiwa kwa mtu mmoja tu dola moja tu, dola moja tu, na hivi vita sasa vinavyoonyesha sasa vimeingia na Israeli. Marekani sasa agawe nguvu zake, inambidi agawe nguvu zake Marekani sasa. Nusu apeleke Ukraine na nusu aingie kwa Israeli. Na hatufikirii Kwamba Marekani anaweza akaithamini zaidi Ukraine, akamthamini zaidi huyu mbaraka wake, akamthamini huyu kuliko Russia, kuliko anavyoithamini wa Israeli. Bila shaka sasa hivi fikra yake kubwa, na Israeli kama inapigwa itabidi yeye sasa apambane vile vile kuinusuru Israeli. Israeli kupigana peke yake haiwezi, kama vile alivyoshindwa yeye Marekani kupigana na nchi zake 30 na zaidi, ameshindwa na Israeli. Kwa vita hivi vilivyokuwa sasa hivi hawezi kupigana yeye peke yake, lazima asaidiwe. Na wanaotaka kumsaidia, wanaotaka kuwasaidia Palestina wameshasema ikiwa Marekani ataisaidia Israeli, basi na wao watasimama kuisaidia Israeli. Kwa hivyo sasa hivi Marekani alikuwa ana kazi moja tu, kuisaidia Ukraine, na imeshindikana. Na Russia imeshasonga mbele kudhibiti zaidi. Sasa wametokea na Waisraeli. Na Waisraeli Marekani naye vile vile sasa hawezi akasema kwamba yeye sasa hivi eti aiache Israeli awasaidie Ukraine. Hilo halipo. Na Wayahudi wakiona watakapogundua kwamba kumbe sasa huyu Ukraine kiongozi wao ndio anafanya sababu sisi tunachelewa kupata msaada au msaada unapunguzwa au vipi, wao ndio watammaliza huyo kiongozi wa Ukraine. Hawawezi kabisa. Wakiona kwamba ni tatizo, tunafikwa na tatizo kwa sababu sasa Marekani inabidi isaidie huku na itusaidie sisi, na sisi ndio tunaumia zaidi. Lazima wao watamgeukia huyo, watamgeukia tu, na ataingia ndani ya mapambano na wale na watammaliza. Kwa hivyo Marekani ilishapungua nguvu kwa huyu huyu mmoja tu Russia, kwa sehemu hiyo hiyo moja tu. Sasa kuna sehemu mbili. Haya, tuseme yeye atapambana huku na atapambana vile vile kwa Israeli, atawasaidia. Lakini atakapowasaidia Waisraeli tayari ameshaambiwa na sisi tutawasaidia. Kwa hivyo Marekani sasa asaidie Ukraine, asaidie Waisraeli, na akiingia kule maana yake na yeye vile vile sasa atapigwa. Sasa silaha anatoa huku, nguvu anatoa huku, na nguvu anawapa Waisraeli, na yeye mwenyewe sasa nchi yake ikija ikionekana kwamba Washington inapigwa, California inapigwa, yeye atamsaidia nani? Ataacha amsaidie nchi yake iumie, amsaidie Yahudi, au ataacha wote atetee nchi yake? Kwa hivyo hii hali iko hivyo, iko hivyo. Na wale wanaosema kwamba Israeli bwana sio mchezo bwana, Israeli bwana ina silaha za kutosha. Israeli hii ni Israeli ambayo tumeingizwa sisi fikra walituingizia fikra tuone hivyo kwamba wao ndio wapiganaji zaidi, wao wana nguvu zaidi, wao wana hichi mali zaidi, kila kitu kiko kwao. Si kweli hizi fikra, si kweli hizi fikra. Sisi tumeingizwa mawazo haya mabovu kutokana na ushawishi na maarifa kuwa madogo. Leo inafaa sasa wajilaumu Umoja wa Mataifa kwa kuwapa Israeli ardhi, kwa kuwapa, na Mngereza naye ajilaumu. Hii ndio hali imetokezea, haizidi kwa madhalimu isipokuwa hasara. Na Mtume naye anasema ukitaka kufanya, tizama mwisho wake. Ukitaka kufanya jambo litizamie mwisho wake. Hawakutizama wao, waliona kwamba tukiwapa Waisraeli hakuna kitakachotokea. Matokeo ndio haya sasa, matokeo ndio haya sasa. Na wao wanabakia vile vile, wako juu huko tu, Umoja wa Mataifa, Umoja wa Mataifa. Na sijui, lakini huu ulimwengu mimi naona utabadilika tu, utabadilika tu, utabadilika tu. Kwa mfano leo kuna Umoja wa Mataifa. Huu Umoja wa Mataifa umetengenezwa na Wayahudi, umetengenezwa na Marekani. Sio kwamba walikutana wote watu duniani tutengeneze chombo. Marekani, Mayahudi, Waingereza ndio wamefanya hichi kitu. Kwa hivyo ikiwa ni hivyo, leo kuna hiyo iko New York huko Umoja wa Mataifa, inafaa vile vile, yengefaa vile vile, na nafikiri itakuja wakati Umoja wa Mataifa ziwe mbili, ziwe hii aliyotengeneza Marekani, Uingereza na Wayahudi, na watu wengine wawe na Umoja wa Mataifa wao vile vile. Si lazima kujishoka kule tu ambapo hakuna manufaa kwa Afrika, hakuna manufaa kwa Waarabu, hakuna manufaa kwa Wahindi, hakuna manufaa. Manufaa ya kule Umoja wa Mataifa iliyoko ni manufaa yanayopelekwa kwa Yahudi, manufaa ya Waingereza, manufaa ya Marekani, manufaa ya Ufaransa. Hao ndio wananufaika na Umoja wa Mataifa. Kwa hivyo ingefaa kabisa, ingefaa kabisa. Na watu wengine waliobaki wakao na wao vile vile wana Umoja wa Mataifa, wanajitetea na wana haki zao kamili.
Na nafikiri itafika wakati hizi Umoja wa Mataifa zitakuwa mbili, itakuwa hiyo ya Wayahudi, lakini na hao wengine wa Afrika, Wahindi, Waarabu na wengine mataifa yote watakuwa nao Umoja wa Mataifa. Wala si dhambi wala hakuna kosa, hakuna kosa. Huu umoja uliopo tushaona wazi wazi kwamba ni umoja wa kuwasaidia Wamarekani, Waingereza, Wafaransa, Wayahudi, waliobakia wote hawanufaiki. Kwa hivyo ndugu zangu, vita hivi ni vita vya udhibiti. Na tulisema Marekani lazima ataanguka, na ushahidi wa kuanguka tayari umeshaonekana. Wa kwanza ameshindwa Putin, ameshindwa Marekani kumwangusha Putin. Putin yuko pale pale na nguvu zimeongezeka, na anapigana peke yake, anapigana peke yake, lakini imeshindikana. Sasa kapata mzigo mwingine, itabidi na huku pia apeleke silaha apambane nako, na akenda huku na itatoka hii sasa hivi sio nchi mbili, sasa hivi Ukraine na Palestina pamoja na Wayahudi. Lakini hii itakuja baadaye, itapiganwa vile vile ndani ya Marekani. Sasa je, tujiulize, ikiwa hapa tulipofika hali ya Marekani ni hii, je, itakapokuwa na nchi yake inapigwa bado ataweza kusimama? Ataweza kusimama? Yahudi kama ana nguvu nyingi vipi? Mbona vijana wa Palestina wameingia mpaka jikoni? Inakuwaje? Na sisi bado tu tunafikiria ile ile, sio Afrika. Kwa hivyo ndugu zangu, tunasema kwamba vita hivi ni vita udhibiti, na hapa ni kuonesha kwamba sasa strategia iliyopangwa sasa Marekani anaanguka dhahiri, hawezi tena kusimama hata kimoja, hata siku moja hawezi kusimama, hawezi kupiganisha Ukraine akapiganisha Wayahudi na halafu na yeye mwenyewe nguvu hizo hana, na wale waliokuwa pamoja na yeye, wale walikuwa pamoja naye wa kumuunga mkono yeye, sasa hivi wamo katika kumwacha mkono. Kwa hivyo ndugu zangu, tuelewe vita hivi ni vita ambavyo vitapelekea Marekani kuanguka, na vita hivi pia vinaweza vikampelekea Myahudi kuanguka au akaingia ndani ya umaskini na shida kubwa. Na watu waelewe, Mpalestina huyu tuliona aliye naye sasa, Mpalestina huyu tulionaye sasa si Mpalestina anayepigana tu peke yake, ana makundi yenye nguvu. Kwa hivyo uko uwezekano pia Myahudi naye akasambaratika. Ile fikra unaosema watu kwamba oh, sijui Myahudi ana nguvu za kutosha, ana elimu ya kutosha, vitu vyote duniani ni vyake yeye, silaha zote anatengeneza yeye, sijui na hivi na hivi na hivi. Baba yake basi engemsaidia Marekani akaipata Ukraine. Kwa hivyo tunasema maelezo yetu ni yale yale, haizidi kwa dhalima isipokuwa nani? Isipokuwa hasara. Na Waingereza, Umoja wa Mataifa hawakuchukua hikma ya Mtume. Unapotaka kufanya jambo lifikirie mwisho wake. Ikiwa mwisho wake iko kheri fanya, lakini ukiwa mwisho wake ni shari liache. Wangefikiria hadithi leo Israeli, Bani Israeli, hao Israeli wasingeingia ndani ya shida namna hii, lakini wamewapa, wakaona wape ardhi, kumbe wameapa ardhi ya ndani ya moto. Na sasa Bani Israeli inaungua tu, inaungua tu, na hatujui hapa mbele, panapo hai tutaona, lakini kila inavyoonyesha inaonekana kwamba sasa Israeli imeingia katika matatizo ya kihistoria na haijawahi, kwa sababu Mpalestina sasa wako watu ambao mataifa mengine yalifikiria Waarabu watafanya, lakini Saddam Hussein mpaka amekufa hakufanikiwa kampeni hiyo, na Muammar Gaddafi mpaka amekufa hakufanikiwa. Allah sasa amechukua nguvu kwa watu wengine. Kwa haya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.